Wagombeaji kadhaa katika kaunti ya Kirinyaga wanahimiza maafisa wa tume ya IEBC katika eneo hilo kuhakikisha uchaguzi wa kesho unafanyika kwa njia ya huru na haki. Ripota wetu Gladys Mungai aliye huko Kirinyaga anaeleza zaidi.
Jumla ya wapiga kura milioni 22.1 waliosajiliwa wanatarajiwa kupiga kura hapo kesho kuwachagua viongozi wao, huku wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Kirinyaga wakitoa wito wa uchaguzi huru na wa haki.
We want to assure our residents of Kirinyaga that their votes will be safe. We want to thank them for the support and also to assure them that their votes will be safe, to get out early in the morning and make sure that they are the first people at the polling station.
We are calling upon our agents across the country to be there very early in the morning at the polling stations, because the final results from that station are final.
I want to ask all our candidates within Kenya Kwanza to be extra vigilant. The good thing that IEBC has done is that in every polling station, in every stream, there is only one booklet equal to the number of voters in that stream. So once that booklet is finished, the voting is closed and there cannot be any material. So we will just ensure that other than that one particular booklet, no other material enters the center.
Wakati huo huo, usambazaji wa vifaa vya uchaguzi kwa zaidi ya vituo 650 vya kupigia kura katika kaunti ya Kirinyaga umekamilika, na sasa maafisa wa uchaguzi wanaahidi uadilifu katika uchaguzi huo.
As you can see, we've been able to dispatch all the presiding officers and their deputy presiding officers. We did receive our materials in time and we are good to go. So far, so good.
Maafisa hao wamewataka wakazi kujitokeza kwa wingi kutekeleza haki yao ya kidemokrasia, kwani usalama umeimarishwa.
And the three wards is well covered security-wise, because we started a long time ago planning about the security. So far, we have arranged the security to our polling stations and we have briefed them adequately. So we are going to cover all of the 134 polling stations, that is 268 officers, because every polling station have two personnel who are adequately briefed and they know what they are supposed to do.
Huku jumbe za amani zikisheheni saa kadhaa kabla ya uchaguzi, Wakenya wametakiwa kujitokeza na kutekeleza haki yao ya kidemokrasia kwa kupiga kura hapo kesho. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.